Habari ndugu mtazamaji wa kipindi chetu NAONGEA Na Wewe, karibu katika kipindi chetu, kipindi ambacho ni bomba sana, kipindi ambacho kina kick sana hapa town. Kamka wa kula, kamka wa kujifunza, kamka wa kutoa dakika tatu, dakika 3 za kuwa uplifted, dakika 3 za kuwa transformed, dakika 3 za kuwa reformed.
Naongea na wewe, we, naongea na wewe.
Karibu tena katika kipindi chetu NAONGEA Na Wewe, na topic yetu ya leo katika show itakuwa upendo. Upendo asili yake ni neno la Kigiriki ahe linalomaanisha to love. Kuna aina mbalimbali za upendo. Aina ya kwanza kabisa ya upendo ni ule upendo wa Mungu kwa wanadamu. Ni jinsi Mungu alivyotupenda wanadamu akamtoa mwanawe kipekee atufie msalabani ili sisi dhambi zetu zisafishwe. Hiyo ndio aina ya kwanza kabisa ya upendo. Aina ya pili ya upendo ni upendo baina ya mtu na rafiki yake. Ni ile upendo wa kirafiki ambao mtu unakuwa labda una rafiki yako unasoma naye unampenda, una rafiki yako unakaa naye nyumbani unampenda, una rafiki yako unacheza naye unampenda. Hiyo ni aina ya pili ya upendo. Aina tatu ya upendo ni ule upendo wa mzazi kwa mtoto, ni ule upendo wa baba kwa watoto wake, ni upendo wa mama kwa watoto wake, ni jinsi wazazi wetu wanavyotupenda nyumbani. Ile ndio aina ya tatu ya upendo. Aina ya nne kabisa ya upendo ni ule upendo wa kiromantic, upendo baina ya mkaka na mdada, sexual attraction ambayo ipo kati ya mkaka na mdada. Huo ndio upendo aina ya nne. Siku ya leo nitaenda kuongea upendo aina ya kwanza na ya pili na ya tatu. Je, upendo aina hizi tatu unafanyeje? Upendo wa kweli huvumilia. No matter how many times tunamkosea Mungu wetu, lakini Mungu anatusamehe. That's true love. No matter how many times tunakuwa tunajikojolea tulipokuwa wadogo, tunamkojolea mama, lakini mama anavumilia, anajua itafika time tutakuwa na tutaacha kumkojolea. At times tunamng'ata akiwa anatunyonyesha, lakini mama anavumilia, anajua tutafika muda tutakuwa na tutayaacha haya yote. That's true love. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya, hauhesabu makosa. Upendo wa kweli ni pale ambako tunafanya makosa mengi sana, lakini Mungu hayahesabu. Pale ambako tunaenda na kutubu, Mungu anatusamehe. Mungu anatusamehe. Mungu amemtoa hata mwanawe pekee atufie msalabani kwa sababu ya makosa yetu. That's true love. Mungu angeamua angehesabu makosa yetu, tungeangamia wanadamu wote. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na upendo kweli kwetu, upendo ule ambao hauhesabu makosa, akatusamehe. Upendo wa kweli haujivuni. Siku zote upendo wa kweli haujivuni. Mungu anatupenda sisi wanadamu, lakini tushawahi kuona sehemu Mungu akijivuna? Huo ni upendo wa kweli. Upendo wa kweli haufurahii mabaya. Kama unampenda mtu kweli, hauwezi ukafurahia mabaya yake. Mfano, unampenda rafiki yako kweli kweli, ukisikia amepata mabaya unahuzunika kwa sababu una upendo wa kweli juu yake, hauwezi kufurahia. Mama akisikia mwanae amepata tatizo lolote anahuzunika kwa sababu mama ana upendo wa kweli kwa mtoto wake. Baba akisikia mtoto wake amepata mabaya yoyote anahuzunika kwa sababu hawezi kufurahia pale ambako mwanae amepata mabaya yoyote, kwa sababu ana upendo wa kweli kwa mwanae. Hivyo hivyo Mungu wetu akisikia baya lolote limempata mwanadamu anahuzunika, hawezi kulifurahia. Upendo wa kweli haukusababishi kumfanyia mtu kitu kwa sababu unataka naye akufanyie. Hapana. Kama unampenda rafiki yako kweli, hautampa zawadi kwa sababu unataka na yeye akupe zawadi. Hamna, utampa zawadi kwa sababu unampenda. Huo ndio upendo wa kweli. Upendo wa kweli haumsaidii mtu kitu leo kwa sababu unataka kesho naye akusaidia. Hapana, utamsaidia kwa sababu unaona kumsaidia ni upendo, na unajua unamsaidia kwa sababu ni agizo la Mungu, na unajua unamsaidia kwa sababu una upendo kwake. Utamkuta mama ambaye maybe ni mjamzito kwenye basi, haumjui, lakini utamsaidia, utasimama, utampisha, atakaa. That's true love. True love sio ile ambayo tunawafanyia marafiki zetu tu au ndugu zetu au mtu tu unamjua kwa sababu unajua siku moja atakulipa. Hapana. Ni ile hata umemkuta mzee na mzigo, ukamsaidia mzigo, hujui anapoenda, ukaenda naye ukamsaidia. Huo ni upendo wa kweli. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, baada ya kusikiliza kipindi hichi unaweza ukakaa mwenyewe ukajitafakari ukasema, je, mimi nina upendo wa kweli au nampenda mtu ambaye namjua kwa sababu najua nikimuonesha upendo na yeye atanionyesha upendo? Je, ninamsaidia mtu ninayemjua kwa sababu najua nikimsaidia kesho yake, kesho kutwa yake na mimi atanisaidia? Au ninamsaidia mtu yoyote wakati wowote ninayejua anahitaji kusaidiwa na anahitaji kuonyesha upendo? Thank you for watching today's show. Don't forget to share, comment, like, subscribe. Love you.